Ya kwanza nikizungumzia Simba vs Al Ahly National, ilikuwa ni mechi nzuri, mechi yenye mvuto wake, mechi ambayo tunaona katika historia inakuja kuzinduliwa katika nchi ya Tanzania. Tunaona watu ambao hawajawahi kuja katika nchi ya Tanzania ukanyaga ardhi hii, wanakanyaga kwa ajili ya kuja kuangalia mechi ya ufunguzi wa African Football League. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri yenye kufurahisha na yenye kupendeza. Na yote kwa yote mechi iliisha kwa sare ya goli 2-2. National anakuja akiwa amejiandaa kulingana na historia ambazo za huko nyuma, hakuwahi kupata matokeo chanya, lakini safari hii anakuja walau anakuja kuambulia sare ambao matokeo hayo kwake ni mazuri kuliko ni matokeo ambayo yamewahi kutokea huko nyuma tangu mwaka 85, 21 na kuja mwaka 2000 na uliofuata ambao zote tulimfunga National Ahly. Kwa hiyo tumecheza na timu kubwa, timu ambayo ni namba 2 duniani kwa kuwa na vikombe vingi ukiacha Real Madrid. Kwa hiyo nipongeze uongozi wa Simba, namna benchi la ufundi, namna ya approach game waliokuja nao mwalimu. Hatukufanikiwa kushinda, tumepata sare, lakini tunaangalia tumecheza na nani, timu kubwa. Kwa hiyo tunapaswa kuheshimu National kwa sababu nao ni timu kubwa.
Mashabiki wengi walianza kulaumu baada ya sabu iliyofanywa na mwalimu Robertinho wa kumuingiza Onana. Hili kwa upande wako ilikuwa imekaaje?
Kwa upande wangu, kwanza nimpongeze kocha Robertinho kwa namna approach game aliyoingia nayo, lakini pili, imeshakuwa hulka yetu kwa Watanzania ama kwa mashabiki kutaka kuingilia kazi ambayo sio zetu. Ile ni professional ya mwalimu ambayo akabidhiwa timu. Mimi naona kila alichokifanya mwalimu kilikuwa sahihi, kwa sababu mwisho wa siku mwalimu ndiye anakuwa kwenye uwanja wa mazoezi na wachezaji. Yeye ndiye anayejua ni mchezaji gani ambaye naweza nikaanza naye na yupi nikamaliza naye. Lakini pili, turudi pamoja na hilo, turudi tuangalie hata tunapoona mpira nje kwamba sababu pia inakuwa ni kamari. Tunaona hata kwa wenzetu, kuna siku ambayo mwalimu mchezaji anaweza akawa na siku mbaya ofisini, akaanza asiwe na siku nzuri. Tumeona kwa National juzi, mwangalie mtu anaitwa Pestau, yule mchezaji aliyevaa jezi namba 10. Ukimwangalia kuwa na siku nzuri ofisini, sio yule Pestau ambaye tunayemfahamu. Sawa. Kwa hiyo inategemea siku hiyo mchezaji pia ameamkaje, kisaikolojia yukoje. Kwa hiyo mpira una vitu vingi sana mchezaji ambao anatakiwa kujengwa navyo. Kwa hiyo inawezekana siku mchezaji akawa yupo vizuri kama ambavyo tulivyoona kwa Mzamiru Yassin na baadhi ya wachezaji ambao watu walikuwa wakipiga kelele, lakini ni uelewa wetu. Lakini mimi kama mimi lazima nimpongeze Robertinho kwa namna alivyoingia na ule mfumo, japokuwa hatukupata matokeo, lakini all in all lazima nimpongeze kocha wetu Robertinho kwa namna ambavyo anavyoisimamia timu na namna ambavyo timu ina perform mpaka hivi sasa.
Vipi dabi ya Dar es Salaam jana umeishuhudia?
Ya, nilishuhudia dabi ya Dar es Salaam, dabi ya watani wetu Yanga pamoja na ndugu zao ambao ni Azam. Katoka kuongea ndugu yangu Nasoro kwamba wao na Azam wanapokutana hakuna wasiwasi, hakuna pressure. Azam kwao ni kama mwembe wa uani. Maanake mwembe wa uani unazunguka tu, wewe unaenda kujichumia. Tofauti na utakavyotoka hapa uamue sasa unatoka hapa unaenda shamba Mkuranga, unaenda Kibiti, unasema sasa nakwenda shamba, maanake ni safari uliyoipanga. Lakini unaposema uani, mwembe wa uani, maanake wewe unazunguka tu unakwenda kujichumia vile unavyotaka. Kwa hiyo mimi nishukuru kwamba wao wenyewe kabla sisi kusema wamejitambua kwamba wanayecheza naye ni wenzao, ni timu yao wanayejua nje ndani, na ni mwembe wao uani, kwa hiyo wanajipigia wanavyotaka. Na akatoka kuongea hoja moja, anasema kwamba ulipomuuliza swali kwamba baada ya Yanga kufungwa goli la pili watu kama vile walitaka kelele kushout, lakini akakujibu akasema sio kweli kwamba Yanga baada ya kufungwa goli la pili wao walisimama wakawa wanapiga makofi wakijua ya kwamba hili goli muda si mrefu litarudi, kwa sababu huu ni mwembe wa uani. Kwa hiyo goli litarudi, iwe isiwe, inyeshe mvua iwake jua, lakini goli litafanya nini? Na kweli ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo Yanga anapocheza na Azam, alitoka hata kuongea ndugu yangu mmoja jana, alisema kwamba mimi kama Yanga, Azam atamfunga Yanga, basi mimi nichapwe bakola kutoka hapa mpaka Mbagala. Na kweli watu walishaandaa bakola.
Tena bakora yenyewe za mianzi, mwanzi mbichi, nadhani unajua unavyoingia. Alikuwa akizungumza akijua kabisa kwamba Azam hawezi kupata matokeo, na hata mimi nilijua. Kwa hiyo yeye tunashukuru kwamba Nasoro amethibitisha hilo kwamba ule ni mwembe wa uani. Mwembe wa uani unajipigia, unafanya vile unavyotaka kwa sababu si wako. Na tushukuru kwamba dabi iliyobaki ni ya Yanga na Azam. Tumeona dabi yao. Hiyo ndio dabi iliyobaki kwa sasa Tanzania, ambao hata sisi wana Simba tutakaa na kuiangalia dabi ya Tanzania kwa sasa ni Yanga dhidi ya Azam. Hiyo ndio dabi kubwa ambayo imebaki. Na tumeona dabi yao, wameamua kujichagulia dabi, basi ibaki kuwa dabi yao.
Kwa hiyo nataka kusema nyie dabi yenu mtakuwa dhidi ya nani?
Sisi kwa malengo yetu kwa sasa, Simba anawaza anga za juu sana, ni next level. Simba tena sio ya level hizi za hapa kwetu, japo watu watasema kwamba tunacheza ligi ya wapi, ya nyumbani, lakini rudi leo iangalie Simba anashiriki mashindano gani? Kwa nini leo Simba kachaguliwa kwenda pale? Sio tu kachaguliwa, Simba kuna vigezo ambavyo vimempeleka kutokana na ubora wake upande wa CECAFA. Sisi hatujakwenda kwa sababu ya upendeleo, tumekwenda kwa sababu ya vigezo vyetu upande wa ukanda wetu wa CECAFA, ndio umetupeleka, ndio timu ambayo inaongoza kwa ukanda wa CECAFA kwa kuwa na pointi nyingi, na hizi timu zimetokana na kutoka katika kila kanda, hakuna aliyechaguliwa kwa kubahatisha. Kwa hiyo tuko pale ni kwa sababu ya ubora wetu, kwa sababu ya level tuliopo kwa sasa ndio kilichotupeleka pale. Nani mwingine katika Afrika Mashariki ambaye yupo? Watabeza, lakini mwisho wa siku ndani ya nafsi zao, ndani ya mioyo yao, wakikaa wenyewe wenyewe kwa wenyewe wanakubali. Msimu ulioisha tunacheza na Wydad klabu bingwa, walisema tunaenda kufa kwenye uwanja wa Mohamed wa tano. Sawa, walisema tunaenda kufa, goli hizo goli 5 pale hatutoki. Lakini naomba niambie ndugu mtangazaji, tuliwafunga moja, wakaenda waka equalize. Game inaisha ndani ya dakika 90, goma 1-1. Tunakwenda kwenye penalty, penalty inakwenda kuamua. Mwisho wa siku wanamterminate mwalimu. Kwa maana ya nini? Walitegemea kwamba wamalize mpira ndani ya dakika 90, kitu ambacho kimekuwa kinyume na wa matarajio yao. Kwa hiyo niseme ukomavu wa Simba, ametoka kusema Nasoro kwamba tunaenda kupigwa goli nyingi, goli 5, sawa, wataongea mengi, lakini mimi nakwambia jioni, wewe kama mtangazaji, sawa, tukae kwenye TV tuangalie mechi, tuone Simba anachoenda kukifanya. Sisi tunakwenda kupambana na tunataka kwenda kuionyesha dunia tulichokifanya mwaka 1993, elfu mbili na sio kenda tatu, mwaka 2003 tunakwenda kukifanya tena nchini Misri kwa kwenda kuvunja rekodi ya kumtoa National Ahly. Hii nakuhakikishia na nakuahidi maneno haya, tunakwenda kumtoa National Ahly katika mashindano ya African Football League. Hii ninakuhakikishia, watu wanakwenda kumjua Robertinho ni nani. Chukua maneno haya yaweke kwa akiba, kesho uje unioji tena.
Eh bana, shukran, lakini sijajua wanakufahamu hapa kwa jina gani.
Mimi kwa jina langu ninalofahamika naitwa Isaac.
Tuonane tena kesho, Mwenyezi Mungu akijalia.
Asante, nakushukuru, nikutakia kazi njema.